Sasa hivi tunachokifanya mchezo wote tuumalizie kwa Mkapa. Hivyo mimi nikuuliza swali dogo tu.
Sawa.
Ukisikia pale National Ahly kafa goli 3, wewe utaamini kama Simba anatolewa?
Sasa
Anakuuliza wewe, wewe katika mmoja wapo ambaye hauamini.
unanipa tabu, unanipa tabu kwa maana
Subiri. Wewe subiri basi mzee wangu. Wewe si ndo katika watu mmoja wapo uamini kama Simba atapita, si ndio?
mimi naamini Simba atashinda Dar es Salaam.
Ila atopita.
Swali ambalo najiuliza, Simba atapita?
Sawa, mimi nakubali swali lako. Na mimi nakuuliza hapo hapo. Ukisikia Simba kamua National Ahly goli 3-0 kwa Mkapa, wewe unaamini Simba atatolewa?
Naamini anapita.
Anapita. Sasa hiko ndo kitu sisi sasa hivi kinachotuweka chini.
Sasa hapa mjawahi kumpiga tatu wala mbili huyu.
Ndio kitu sisi kinachotuweka chini sasa hivi, yani goli moja hata sasa hivi lipo. Goli moja lipo mpaka sasa hivi. Yaani lipo hilo, yani hilo lipo clear wala halisumbui.
Kwa sasa hivi anatafuta goli la pili na la tatu.
Sasa hivi goli linatafuta goli la pili, goli la pili na kutafutwa tarehe 16 Zambia.
Okay.
Na litapatikana. Sijui unanielewa? Goli la tatu ukishageuka mwezi wa 10.
Ndio linatafutwa.
Yaani ndio linaingia goli la tatu ukishageuka mwezi wa 10, shughuli hapo imeisha.
Shughuli imeisha.
Tarehe 16 tunaenda kupata goli la pili. Ukishaona tarehe 1 mwezi wa 10, basi ujue National Ahly kashakufa tatu. Goli la 4 family lie inaweza likaja kwa surprise tu.
Watu wanasema Simba iliyokuwa inaifunga National Ahly ilikuwa ni Simba dume zaidi ya hii. Wakiwa wanarejelea huyu Miquissone na Chama walikuwa kwenye ubora wao ule. Saizi Miquissone kama kwa mbali anatafuta ule ubora wa mwaka ule, anafunga goli la maajabu pale Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kipindi kile Aishi Manula alikuwa kwenye kinga zake, sasa Aishi Manula naye anatafuta na kurudi kwenye ubora wake. Kama watu wanahisi hivi Simba kwenye level fitness, watajikuta wanakutana na National Ahly wakiwa bado hawajarudi kwenye ule ukonki master wao wa miaka ile miwili.
Na watu walikuuliza hivyo waambie hivi, hiyo Simba wanasema bora walomfunga National Ahly, si ndio? Mara mbili. Na Simba hiyo hiyo bora na National Ahly hiyo ndio ilikuwa bora kuliko hii.
Kwa kusema nini?
Namba ninazo.
Kwa sasa hivi National Ahly ni dhaifu. Bingwa mtetezi wa Champions League Afrika huyo.
Sikatai.
Hii ni namba, si ushahidi tosha huo?
Kwani ile ilikuwa bingwa? Ile ilikuwa bingwa Champions League.
Lakini si juzi tu
Subiri, ile anafungwa hapa mara mwisho hakuwa bingwa Champions League.
alikuwa bingwa National
Alikuwa bingwa, si ndio? Kumbuka katoka wapi? Anakuja kufungwa goli moja hapa.
kombe la dunia la vilabu ya robo finali.
Katoka hatua gani? Katoka nusu, sio robo finali.
Bayern Munich nusu nusu finali.
Katoka nusu finali, si ndio?
Oh yeah.
Haya, hii ilifika nusu finali. Si ilienda?
Hii haijafika.
Haijafika, imetolewa hatua za awali. Maana yake kashashusha namba na ile.
Sawa.
Hilo la kwanza nanielewa. Ile pale ile National Ahly ile ndio iliyovunja utawala wa Mamelodi Sundowns. Ile ndio ilomtoa Mamelodi Sundowns. Ilimchukua goli 2 Misri, ikaenda kusuluhu South Africa. Hii imepigwa 5 na Mamelodi Sundowns. Unasemaje?
Kwa hii ni dhaifu kuliko ile.
Ile ilikuwa kali. Kama wanasema Simba ile ilikuwa kali, basi wanatakiwa watambue na National Ahly ile ilikuwa kali.
Na sasa hivi Simba hii
Kali.
na Mamelodi na National League
National Ahly kali.
zote kali safari.
Simba ikali na National Ahly kali.
Kipindi kile wachezaji nyota walikuwa ni Chama, Miquissone na wengineo. Lakini sasa hivi Chama, Miquissone aishi
Brother, ushawahi kushuhudia National Ahly ya Junior J?
vizuri mno.
Ulishuhudia eh?
Vizuri mno. Nigeria top striker mmoja hivi.
Ulishawahi kushuhudia National Ahly ya Pitso Mosimane?
Vibaya mno, bingwa.
Nitajie mechi gani National Ahly ya Pitso Mosimane kafungwa goli 3? 3 nitajie. Ya Champions League nitajie National Ahly ya Pitso Mosimane kafungwa goli 3.
Hapa mpaka nikafungua vitabu, sikumbuki.
Hakuna. Sio kafungwa vitabu, hakuna. Hakuna. Mbabe wao ndo alikuwa Mamelodi. Pitso Mosimane kamtoa Mamelodi ndani ya South Africa.
Pitso Mosimane anachukua ubingwa mara mbili wa Champions League Afrika akiwa na National League, ndivyo?
Katika timu moja hapo Mamelodi Sundowns katolewa mara mbili. Mechi ya kwanza, si ndio, katolewa na National Ahly.
Ndio.
Mechi ya pili katolewa na Atletico de Luanda.
Ama Petro tatu nafungwa.
Unaikumbuka? Ya kwanza anatolewa na Pitso.
Naikumbuka.
Mbona nyinyi mmejisaulisha? Hiyo ya Pitso ndani ya Misri anafungwa golizi 2-0.
Tatu. Mbili duara.
South Africa suluhu.
Suluhu, chuma imeisha.
Sijui unanielewa? Kavunja utawa kipindi msimu wa nyuma. Kapigwa hizi?
Dollars.
Kapigwa hizi 5.
Dollars.
Kipindi kocha sio Pitso.
Pitso si ndio alikuwa Mamelodi hiyo?
Kipindi kocha sio Pitso Mosimane, Pitso ndo alikuwa Mamelodi. Anakuja pale Pitso anakuja kutibia ile dawa ya kupigwa goli 5. Pitso anaondoka, 5 zimerudi.
Maana yake jibu rahisi kama National League na Simba hii ndio size yenu hii. Yaani hii size yenu. Yaani watakwambia mechi hii imekuja muda mwafaka, si ndio?
Ni mkubwa, tunamheshimu. Yaani hiyo tunamheshimu wala ipingiki. Ni mkubwa.
Ana kikosi kilichokuwa bora, ana uongozi uliokuwa bora, sijui ana mashabiki waliokuwa bora, ila sio kwa Mkapa
Na sio safari hii. Maanake
na sio safari hii. Yaani sisi sasa hivi mzee wangu, sisi sasa hivi wala hatutetemeki kumfunga National Ahly. Ila sasa hivi maombi yetu, dua zetu, tumfunge kuanzia goli 3. Yaani tukupeni surprise nyingine. Kafungwaje 3?
alafu mkienda kule Arabuni.
Wapi?
Arabuni.
Yaani mimi nimchukue 3 Arabuni akanichukue 4. Napumzika kushabikia Simba mimi. Sitoweza kuhama ila nitapumzika.
Wakifa tatu hapa story imeisha.
Imeisha. Imeisha. Kwani mimi nilivyomchukua hapa kwa Mkapa goli 1 kwake kanifunga ngapi?
1-0.
Alafu 1 bila nyewe uzembe wa nani?
Purukushani zilikuwa nyingi sana.
Basi Jose Miquissone kupiga bunduki tu kwenda kula nguzo akipresi ingekuwa ngapi?
Goli kwa 2.
1-1.
Kwa MIRAJI kama ile mechi pia ingesha sare ile. Lakini watu wananiambia kuna maswali kwa tunazungumza na wadau maeneo pale pale kwa Kisugu, maeneo kwa Mnazi Mmoja, nikapata taarifa zako nyingi sana. Takuja siku moja asubuhi pale Mkuai. Nikaniambia bwana, issue sio chochote. Hao Waarabu kuna maeneo ya kuwafunga.
Ndio.
Sawa. Kuna maeneo wanakuruhusu wafunge.
Ndio.
Maeneo ambayo ukiwafunga haibadilishi hatima yao kwenye maisha ya mashindano.
Ndio.
You know?
Najua.
Na mtu akarejelea ile ile Kagera na ua ile ile Miquissone akawa akasema ile wakati wote ilikuwa hatua gani ni makundi.
Ndio.
Mwarabu hana shida kufunga makundi mchezo mmoja kwako.
Ndio.
Akiwa anajua hesabu zangu na utarudi nyumbani kule.
Ndio, sawa.
Nitahesabu point nitaondoka.
Sawa, sawa.
Sasa hivi sio mchezo wa makundi. Tafasiri hata Mwarabu hajawahi kuwa rahisi wakati ambao anajua ukinifunga mimi hatima yangu imeisha. Sijui kama unapata logic yangu.
Mimi nakuelewa, nakuelewa.
Umepata?
Nakuelewa.
Umetamba sana Simba yako ikifunga National, lakini haikuwa kwenye hatua ambazo kama hizi sasa hivi.
Nakuelewa. Nakuelewa. Ila subiri nikwambie kitu kimoja. Huwa siku zote mkubwa, si ndio? Anapocheza aiza na timu yoyote ambayo kaizidi, si ndio? Huwa aangalii huyu mimi nakutana naye kwenye hatua gani. Wakubwa huwa siku zote wanaweka ni watu wa rekodi. Mfano mdogo mimi nitakutolea. Leo tunacheza na nani? Taifa Stars Algeria, si ndio?
Algeria
Kafuzu hajafuzu?
amefuzu pointi 15.
Kafuzu eh? Sasa mchezo wa leo lazima uwe mgumu kwenye upande wetu sisi, kwa sababu kitu kimoja, huwa wanapendaga kuwekaga rekodi. Kama nyumbani sisi hatujaruhusu kufungwa, basi tusiruhusu kufungwa. Sijui unanielewa? National Ahly angalii hivyo wanavyosema kucheza na Simba eti kacheza hivi kwa sababu wewe tukukutana na ngumi jiwe atacheza hivi. Ukitambua hivyo na sisi hatutocheza hivyo. Yaani kama nalitambua hivyo, kama bwana mimi plani zangu kule kwa sababu naachiaga na kuja nyumbani, na yeye sisi anatakiwa atambue na sisi hatutocheza hivyo. Na sisi plani zetu si tunaona kabisa bora tuchukue maokoto pointi 3. Goli sisi yaani goli hatuangalii, pointi 3 si ndo muhimu. Safari hii goli tutaziangalia. Na ukitaka kuamini, ukitaka kusoma kichwa cha habari vizuri cha Simba, nenda kamuulize Wydad Casablanca. Kwa nini ile mechi na Simba ilipofika penati waliwafungulia watoto bure? Alafu kila mtoto alishika msaafu.
Nataka kuniambia kwamba
Goma liliwazidi wakubwa wote walionekana wana najisi. Bora tuwaingize watoto malaika kwa fanya dua tupite.
wakapita ile.
Wakapita, waliingiza watoto wenye miaka 7, miaka 8 ambao watoto wanashika msafu, wakubwa dua tayari zimekataa.
Miraji. Ishakataa. Kwa hiyo inawezekana si Benjamin Mkapa tukaingiza watoto hapa.
Wapi? Benjamin Mkapa.
Wakaja watoto na vitabu vya Biblia, Masafu.
Yaani sisi kaida yetu tatizo lipo ugenini, sio nyumbani.
Kwa nyumbani imeisha issue.
Nyumbani sisi imeisha.
Miraji naogopa unavyoniambia.
Yaani nakwambiaje, hakuna mtu ataestuka kusikia National Ahly kafungwa na Simba goli 1.
Naogopa.
Hamna mtu ataestuka.
Nazungumza mimi hizo goli 3 4 ndo nashtuka.
Hakuna. Hata ukimuuliza mshabiki wote wa Yanga, vipi utasikia hapo atashinda lakini kule anaenda kutolewa.
Anajua
Wanalijua hilo. Sasa sisi sasa hivi tulikopo chini hapo, yaani sisi sasa hivi tupo yaani atakuwa mapulizi ya dawa.
Ndio maneno yatakayokuwa.
Wale wachawi wamewaroga. Yaani kachakula 3 hapo 4 hapo. Sijui unanielewa?
Mungu tupe umri.
Kwa sababu wale hawezi kukubali uwezo wa Simba. Yaani jirani hawezi kusema da Simba hatari.
Hawezi.
Hiyo atasema moyoni, lakini ukimpa hii mic vitu hivi uchawi dawa.
Wakati Mwarabu gala 3.
Na hapo kashakula 3 hapo. Afu Fabrice Ngoma hapo kaonesha kabisa kama ya jamani, hapa mlipokuja sio sehemu sahihi. Kwa sababu Fabrice Ngoma pale kati pale, si ndio yule Niang unaweza
Kaka umezungumza midfield bora ya Afrika kwenye mashindano haya.
tunalijua Niang, kuhusu Niang tunalijua, lakini huyo Niang huyo, kumbuka huyo Niang Huyo msimu unaosema yeye National Ahli bora anakufa dunguli moja Miquissone.
Huyu mwanaume hatari.
Kumbuka kati alipotezwa na nani?
Kwa maana yake mambo yatakuwa vile vile.
Yaani mambo zaidi ya vile. Yaani tuna mtu ambaye level zile kashazichezea, kashacheza na Raja Casablanca, anawajua vizuri National Ahli. Kama unakumbuka Raja Casablanca anatoa National Ahli, National Ahli anaenda kufungua fainali na Wydad nusu anamtoa Raja, Fabrice Ngoma ipo kati. Mbona nyinyi mmejisaulisha sasa?
Alakbar.
Ana ugeni gani na wale watu? Ana ugeni gani na wale watu? Akiangalia pembeni anamkuta Miquissone kafunga usongo, anataka kurudi zake Ulaya. Anaenda kuwapa majibu, nyinyi mlikosea.
Ah, Miraji bwana. Anamuta ukala usongo.
Kala usongo huyo mwanamume Konde Boy kashako vile usongo wa machifu wa Kimakonde. We babu wewe. Wewe unajua sasa hivi Miquissone ipo wapi?
Mambo yako haya unaanza.
Wewe unajua sasa hivi Miquissone ipo wapi?
Password unaanza kuzifungua hizi.
Nakwambia unajua Miquissone ipo wapi?
Si Bunju?
Ipo Bunju. Sawa, wewe unamwona ipo Bunju.
Au haya.
Yule kopi ya Miquissone ile.
Kwa hiyo yuko Mtwara? Yuko Msumbiji?
Tulia wewe.
Miraji ndakutafuta tarehe 1.
Ile kopi. Wewe unaamini vitu vipo? Si uliamini nini Aubin Kramo alipigwa mbigili?
Naamini. Klabu. Hiyo.
Sasa ule Miquissone unamuona Bunju yule, ile kopi.
Kuna chuma sehemu mmekihifadhi. Anapikwa sehemu.
Ukitaka kuamini ile kopi, kaisome story ya Mandela.
Baba wa uhuru wa Afrika Kusini.
Ukitaka kuamini kama Miquissone kopi, kasome story ya Mandela. Sitaki nikufungulie hiyo kodi.
Hiyo ambayo alivyokuja huku nyumbani Morogoro, au unazungumza ile ambayo alikuwa Persian
Sitaki nikufungulie hiyo kodi. Ukitaka kujua Miquissone alikopo Bunju kopi, original ipo kwa Msumbiji. Si ndio? Kwa ajili ya mechi ya National Ahli. Kasome story ya Mandela.
nzuri kwamba naifahamu kiasi, nitakwenda kuipitia zaidi.
Asome story ya Mandela, alafu ukishaisoma kaa na wale watu wakongwe wakwambie Mandela ni nani.
Nelson
Wakwambie Mandela alikuwa ni nani. Sitaki nikufungulie ikodi, nikikufungulia ikodi ni mzito.
ni mzito kweli.
Kaifungue mwenyewe.
Hapo kwa Mandela ni nani hapo kweli? Patakuwa inabidi nitafuta kulungwa kweli.
Nenda kaangalie Mandela ni nani, alafu ndo utajua kopi ipo au haipo. Yule alikopo Bunju sio Miquissone.
Kwa Miquissone katula Msumbiji anapikwa
Alikopo Bunju sio Miquissone. Miquissone original utamuona tarehe 16 Zambia.
Zambia na tarehe 20.
Ndio utamuona Miquissone original.
Bwana huyu mwanangu, huyu ni mwanangu Miraji kabisa. Bwana mwanangu ndula kali mwanangu, ndula kali nakubali mtumbadi. Bwana Miraji kanipa vitu vingi sana kuhusu klabu ya Simba na hasa hii ni klabu yake anaipenda. Kwa kuna wakati ameniambia mambo mengi kwamba Kramo sio misumari na kwamba kuna kolabo kali ya Alikiba na Burna Boy, msanii bora Afrika, msanii ambaye albamu yake mpya imeuza zaidi nchini Uingereza, ni msanii wa daraja A duniani. Lakini sio hivyo, ameniambia kwamba National Ahly kufungwa dunia inajua, lakini safari hii watamsurprise Mwarabu anakufa mechi ya kwanza goli 2 mpaka 3, ili kule Cairo watu mwadau wa Ramadhani shughuli imeisha. Bwana kuna kitu kimoja nataka uniambie. Unajua hujasema?
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja nikuongezee.
Niongezee mawe.
AHEMD ALLY kipindi anavyojisema mimi ni msemaji wa kafu, unajua watu walikuwa hawajamuelewa ujue.
Sasa wewe unataka kusema nini ambacho tulikuwa hatujakielewa?
Unajua yule alikopo ajoki, yule alikopo anachokiongea ndio cha kweli.
Ukiwa msemaji wa CAF manake vipi yani? Unakuwaje? Unakuwa na nini?
Shirika la soka la Afrika lipo wapi makao makuu?
Cairo, Misri.
Cairo, Misri.
Misri.
Vyombo gani vya habari vinamsumbua AHEMD ALLY sasa hivi?
Vyombo vya Misri. Vya Misri.
Msemaji gani sasa hivi ana interview nyingi Afrika kumzidi AHEMD ALLY?
Sina uhakika, sijui.
Zaidi ya AHEMD ALLY bwana ni nani bwana?
Sijajua sasa mnashiriki kuna timu 8.
Ni AHEMD ALLY. Ni AHEMD ALLY. Yaani katika zile timu, sikiliza, katika zile timu 8 ni ndo msemaji pekee anaongoza kwa interview za nje.
Kwa sababu mnacheza na National Ahly, si ndio? Naona mwanangu Kiarabu kingi, Kifaransa kingi, Kiingereza kingi.
Acha Kiarabu tu, acha Kiarabu tu. Juzi akawa anafanya interview anaongea Kireno hapo. Ni AHEMD ALLY. Sijui unanielewa. Sasa AHEMD ALLY alivyokuwa anakuambia nini ni msemaji wa kafu, nyinyi kupo mnachukua joki. Sasa hivi angalia kuna wasemaji wangapi hapa? Kuna msemaji wa National Ahli, kuna msemaji wa Mamelodi, lakini wote kawafunika.
Chi. 8 tu. Anaojua yeye tu.
Anaujua yeye, manake ni mkubwa Afrika, ndio msemaji mkubwa namba 1 Afrika ni AHEMD ALLY. Sijui unanielewa. Na tunapopiga Super Cup hapo, bilioni ya cup, AHEMD ALLY anatoka sasa kwa msemaji wa kafu, anaenda kuwa msemaji wa mabara. Anaenda kuwa msemaji Wa mabara, yani manake anapokuja rais wa bara la Amerika sijui wapi wapi, wote wale wanataka kufanya interview na Ahmed Ally. Anatoka sasa katika kwenye usemaji wa kafu, anaenda kuwa msemaji wa mabara. Anasogea hiyo. Tukichukua Champions League ya Afrika, si ndio? Tunakwenda ngazi ya mabara, ngazi za dunia, anaenda kuwa msemaji wa dunia.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Si unanielewa hapo?
Kuelewa kwa kina Ally Kamwe wanakaa wapi hapo?
Sasa hivi eh?
Kina Ally Kamwe watakaa wapi hapo? Sababu wao wako Champions League Afrika.
Umeviona hivi vidole?
Naviona vidole, naviona.
Kipi kirefu?
Bwana, hichi hapa ndo kirefu hichi.
Lakini vyote ni nini?
Vidole.
Basi itakuwa hivyo. Wote ni wasemaji, lakini kuna msemaji wa Yanga, afu kuna msemaji wa Kafu, afu kuna msemaji wa mabara, afu kuna msemaji wa dunia. Si unanielewa?
Hiyo ndo kanuni itakayokuwa hiyo.
Lakini wote ni wasemaji. Lakini kuna vyeo kama unavyoona jeshini, ni wote wanajeshi.
Leo. Kweli.
Lakini vyeo kuna amiri jeshi mkuu, sijui kuna kanali.
Tofauti. Naam.
Kwa hiyo sasa Ahmed Ally pale ndo atakuwa amiri jeshi mkuu. Yaani Ahmed Ally ndo atakuwa msemaji mkuu.
Leo Miraji umeamua.
Sijui unanielewa mzee wangu.
Leo umeamua nongwa.
Kwa hiyo Ahmed Ally alivyokuwa anakwambia ni yeye msemaji wa Kafu, yule kwa ajoki.
Sisi kwa tumuelewi. Alikuwa ameshaona mbali.
Sasa hivi Ahmed Ally anatafutwa mkalimani. Hivyo msemaji gani wewe ushakuona anatafutwa mkalimani wa kwenye kalamu?
Kwa nchi sijaona.
Ndio wa kwanza Ahmed Ally.
Kwa nchi sijaona.
Wa kwanza ndio msemaji mwenye interview nyingi. Ahmed Ally sasa hivi interview anazikataa za nje. Sasa inavyofunguliwa bilioni ya kapu, siku marais wa mabara wote saba anakuja pale.
Naam.
Sasa pale Ahmed Ally anakuwa msemaji wa mabara.
Anawasemea wote wale waliokuwa hapa.
Wote pale wanakuwa pale, Ahmed Ally ndo anasemea. Rais msemaji wa mabara.
Wa mabara.
Akishatoka pale Simba kishachukua Champions League ya Afrika. Si ndio? Sina kwenda kule.
Anakwenda kombe la dunia la vilabu.
Sina kwenda kwenye vilabu. Si ndio ya dunia? Ahmed Ally anaenda kuwa msemaji wa nini?
Wa dunia.
Wa vilabu vya dunia mzima.
Kwa Madrid
Madrid, sijui Manchester, sijui nani, anakuwa msemaji ni nani? Ahmed Ally.
na Yanga wakiwemo hapo, maana si kwenye dunia nzima.
Si nimekutolea mfano wa vidole.
Nimeshakuelewa, nakumbushia tu.
Wewe utakuwa msemaji wa Yanga.
Narejelea.
Lakini ni wote wanajeshi, lakini wanajeshi sikuna vyeo. Ahmed Ally ni mkubwa wako, kwani shida ni kupo wapi?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.